Bwana, hii tunaanzia hapa kwenye hoteli moja tunakutana na huyu bidada bwana, anaitwa Gabriela. Huyu bidada kama ushasikia ile kauli ya kazi na muziki, basi alikuwa anaitumia vizuri vizuri, maana kwa kila kazi anayofanya na headphone masikio, na shafukuzwa kazi nyingi sana kulingana na hiyo tabia yake. Sasa leo wakati na yuko harakati zake anagongana na mfanyabiashara mmoja kwa ingia kwenye hoteli. Gabriela akaogopa kinoma, na alivyoona vile viatu vya bei ghali, akaona sasa hapa hivi hamna la pili, akaamua kukimbia zake. Sasa mwamba nasema huyu bidada vipi huyu amenigonga hata asemi samani anakimbia. Akanyanyuka pale akawa amekuta kitambulisho chake akakiangalia, akasema sio mbaya. Akaamua kusogeza vile vifaa vya usafi afu akapita zake mbele. Sasa Gabriela yuko na wenzake huko anambia jamani, msije mkanisemea mimi nimegonga mtu leo, nilikuwa nasikiliza mziki sijamuona akiwa anakuja. Sijasikia kabisa, yani jamani msije mkanisemea. Kuna mwenzake anamwambia Gabriela, mimi nilikuwa nakuita kabisa, nimekuita kinoma noma, lakini hujasikia Gabriela. Sasa sisi tunafanyaje? Jamani msinisemee. Na kujua kama kuna CCTV kama lazima mnasa. Lakini baadaye ashafukuzwa kazi huko kwa mamake. Mama anamwambia nini tabia yako utaacha lini? Ushaonaga wapi mwanangu mtu anafanya mambo mawili kwa wakati mmoja mtoto wangu? Kuzwa kazi sehemu nyingi kulingana tu na hii tabia yako. Unaacha mwanangu. Sasa unaona sasa tutakula nini hapa nyumbani? Na unajua kabisa hali yetu ni ngumu. Kwa ni majonzi tu kule. Lakini upande wa pili huku kwa mwamba alipomaliza kaa kwenye ile hoteli, akasema basi ngoja mimi nijiachie. Akatoka akasema ngoja akamuulizie mwenye kitambulisho pale. Alipofika pale reception kumuuliza yule bidada, bidada akamwambia bana, bidada alishafukuzwa kazi siku nyingi sana kwa tabia yake mbovu. Leo tunamwona manager ile hoteli amekuja kwa kina Gabriela, anamuulizia Gabriela. Maana anamwambia bana, ameenda kutembeza vitumbua huko kichwani, kwa ngoja arudi. Baada ya muda kidogo, Gabriela na kapu lake la vitumbua anarejea nyumbani. Mwendo wake wa majonzi utafikia hajauza kabisa yani. Sasa manager anamwambia Gabriela, pole sana bana, lakini mimi nimekuja hapa hivi na jambo jema la kukwambia. Gabriela anasema ehe, tunakusikiliza. Ni kwamba bana, mimi sikurudishi kwenye ile hoteli yangu, lakini kuna mtu mmoja nataka ukamhudumie. Huyo mtu ni kipofu na nakulipa 500,000 kwa mwezi. Oya we shangu alivyosikia kwanza 500,000 makumbato kama yote yani. Na jamaa akamwambia bana, na hiyo kazi haifanyii hapa hapa mtaani, hiyo na utabidi upae ndege unaenda kuifanyia Lagos kabisa, capital city. Maka anambia oya we unapanda mwewe mwanangu, furahia basi, furahia mwanangu, hii ni fursa. Meneja akamwambia basi itabidi ujiandae, maana kesho tu inabidi tuondoke. Aya, kesho bana akawa ameshafikishwa kwenye ile nyumba yule jamaa bana, kumbe yule mwamba yule yule aliyomgonga kule ile siku, mwamba ameamua kumchukua binti, lakini ameamua kujidaisha ni kipofu kwa hapa hivi, ngoja tujue sasa. Sasa hapa ndo kumeanza kuchangamka sasa, tujue mwamba kwa nini amemleta binti huyu kwenye hii nyumba yake, akampeleka kwenye chumba chake pale. Binti alipofika pale, bidada Gabriela ni shangwe kama zote, ambaye hii ni chumba changu hichi, mimi nitakuwa nalala hapa. Akia mama, mimi sasa maisha nimeyapatia mimi, anajiona kama vile yuko peponi, ni anacheza kinoma, anajua kama mwamba anamzoom tena taratibu, kama kuvua na viatu ili asije mwamba akamuona bwana, anarukaruka pale kinoma, anakwambia mimi nitakuwa nalala kwenye hichi chumba, shangwe kama zote. Mwamba akamwambia yeye, karibu sana hapo, ndo utakuwa unapoa siku zote, uko unanihudumia, kwa jisikie kama uko nyumbani. Gabriela nini kukata miuno tu. Oya we Zuchu dansa huyu hapa, kama kumpigia na mama, anamwambia mamangu, yani nimekabidhiwa chumba kikali kinoma kama yule tajiri wetu hapo kijijini. Oya mama, yani mimi mama yangu, yani hapa hivi tafanya kazi kwa adabu zote yani. Mwamba na yeye yuko hapo anamsikilizia tu. Sasa kesho yake kama kawaida yake huko jikoni kazi na muziki yani, na headphone zake anakata kitunguu huku anaimba taratibu. Oya we Gabriela bana. Haya, akawa amemaliza kuandaa chakula pale fish, akawa anapanda juu kwenda kumuita bosi sasa. Taratibu mwamba alikuwa yuko huku anaongea zake tu fresh, ana alivyosikia mlango chap chap, kavaa miwani, kachukua na fimbo yake kapua zake, anamwambia Gabriela karibu, karibu. Gabriela anamwambia chakula tayari, akamwambia ngoja nimalize kuongea na hii simu basi, alafu tutashuka wote. Akawa anaongea na simu pale, Gabriela akaona si hichi chumba, akawa anashangaa shangaa pale, si unajua tena vitu hajaiviona, ananyata taratibu, anamzunguka mwamba, akaenda pale kana chikagua kagua baadhi ya vitu pale bila kujua bana, kumbe anaona tu yani hatua zote mwanzo tu mwisho. Bana mwamba anakata simu, anamwambia Gabriela njoo tuishie. Gabriela bana akapanda pale kwenye kitanda, yani kama sio yeye, taratibu kamwibukia kampele, akamwambia naam bosi, niko kwa hapa. Akamchukua pale akampeleka dining. Mwamba alichoonja kile chakula hivi, oya, sifa kama zote, sifa kama zote kwa Gabriela. Gabriela anashangilia, oya bosi, nimekuweza, anashangilia kinoma yani, kumbe bosi anamzoom tu.
Sasa baadaye amaliza kula, akawa amemrudisha chumbani. Sasa Gabriela akataka kuondoka, jamaa akamwambia sasa nipelekee taulo na pajama zangu kabla hujaondoka ili nije niingie bafuni kuoga.
So take it there's a note on your desk. In the bathroom.
Bidada akasema fresh, haina noma.
Just check the
Akaa anaenda na akachukua fimbo ya mwamba hapa. Bidada na vituko huyu. Akachukua fimbo ya mwamba akaanza kutembea kama mwamba taratibu, anaelekea sehemu ya kwenda kuchukua pajama na taulo. Ndo Gabriela bana alipotoka hivi taratibu ameshapiga miwani na kofia yake na pajama zake ameshikilia mkononi, mwendo wake madaa, anaelekea zake bafuni. Akatoka bafuni amwambia bosi, kila kitu tayari, yani ni wewe tu kaogelee, sijui kaoge, ni wewe tu. Kwa hiyo mimi nimemaliza na kazi yangu na ngoja nikuache bwana. Masinema sio poa bana. Gabriela akaa ameondoka zake kabisa kwenye kile chumba. Mwamba sasa na yeye ndo wakati wake wa kupumua hiyo. Akavua miwani anacheka kinoma, anasema ah, kweli nimepata mfanyakazi mimi. Sasa kesho yake wakawa wako na mwamba, bidada alikuwa anataka kwenda sokoni. Mwamba akamwambia mbona sina keshi hapa hivi, tunafanyaje? Akaamua kuchukua kadi yake ya benki akampa Gabriela, akamwambia katoa hicho kiwango ambacho nataka kutumia then utarudishia kadi yangu. Gabriela akachukua pale akasema sawa bosi, haina noma, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo Gabriela akaondoka zake akaishia zake sokoni. Sasa baadaye mwamba amekaa hivi anachezea chezea zake PC, akashangaa muamala wa message unaingia kiwango kile kile alichomwambia Gabriela. Gabriela ametoa kile kile. Ah, ye mwenyewe amini yani, anasema huyu mwanamke vipi huyu? Akachukua ile taarifa akaenda kuandika kwenye diary yake, maana kila tukio analofanya Gabriela analiandika mambo kwa ushahidi. Siku mwisho wa siku anakuja kumoa watu wasije wakajiuliza maswali mengi. Leo hapa Gabriela kata anafanya fanya zake usafi kwa chumba cha bosi, anashangaa kukutana na bonge la vitita vya hela. Oya, Gabriela mwenyewe mpaka alishangaa kwanza, akachukua vile zile hela bana, akaanza kujimwagia pale, ndo tajiri mwenyewe kajimwagia kajimwagia, alivyomaliza kazirudisha vile vile, yani kama vile hajazigusa na amemrudisha bosi. Bosi akafika kwenye ile kochi akachukua zile pesa akaanza kuhesabu moja baada ya nyingine, akahesabu vitita vyote mwanangu, akakuta chuma ni vile vile. Gabriela hajachukua hata shilingi 100 yani. Oya, ni full full masinema hapo ndani, tunaendelea. Jamaa ni kipofu kipofu yani, kumbe ni anaona. Gabriela yuko kwenye wimbi zito ajui. Sasa leo girlfriend wake mwamba amekuja na moto kinoma yani. Oya, yuko yani ana fume kinoma, anamwashia moto jamaa, anamwambia oya, mimi nigehela nikabadilishe wigi, hata kama una macho hiyo mia ni usu yani, mia yeye ni usu kabisa, sio shida zangu hizo, ni shida zako. Huko tu na mfanyakazi wako hapa ndo anakulialea. Mimi nachotaka ni hela. Kesho nitafuata hela yangu hapa asubuhi saa 4. Oya, bidada akaondoka huko analiza, anamwambia mwamba si utasikia tu hata kama uoni. Mwamba analia mpaka akadondoka. Brila akamwambia kesho mimi akija utampiga mimi. Wewe mwacha hawezi akakuonea hivyo bosi, na mimi niko. Hilo swala niachie. Kesho bana girlfriend wake tena amekuja na fume, kelele kama zile zile, yani kiredio hichi. Oya, Gabriela anaangalia anasema sasa huyu mbona anagusa bosi wangu? Akatoka huko na hizo hizo akamwambia wewe toka kwenye nyumba yetu. Gabriela akamwashia moto. Oya, Gabriela ni hatari. Bosi tena anatetea ugali, kachukua ile fimbo ya bosi kamkimbiza nayo. Chapa, chapa wewe makalio unalinga nayo. Oya, mwamba mpaka akasema ye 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 ye. Gabriela akarudi akamwambia mimi ningemmaliza yule, nao bahati tu. Sina gani, mikono gani hapa hivi? Hatungekuwa tunaongea mengine mimi sasa hivi. Bosi, nikwambia watu kama hao, achana nao kabisa. Kwanza tukamchukulia Rabi. Kumbe bana ni madrama matupu, yani ni bongo movie tu. Huyu bana ni kazini wake mwamba. Anamwambia mwamba, yani mimi huu mchezo siurudii tena. Mimi sasa hivi mpaka na ngeu hapo tako linawasha. Ule mne hatari. Ule binamu yangu nisamee. Si unajua tena hapa lazima tuchuje mke bana. Mimi nitakuspoili binamu wangu, hata usiwe na wazi. Ngoja tu tuendelee kufanya maajabu hapa. Oya, wanajua kumjengea huyu bidada Gabriela yani ni kweli. Kwa hiyo wewe kaa tulia, vuta maji, vuta popcorn. Ngoma ndo kwanza bado mbichi yani, hapa hivi bado kabisa yani. Tulia. Sasa leo hapa hivi jioni wamepoa. Gabriela anamwambia ni yule mwanamke anaongea ongea sana yule pumbavu. Sasa una bosi, wewe nipe address yake mimi nimfuate huko kwake. Nimfuate huko kwake nikamfundishe funzo ambalo hakufundishwa na mamake. Mimi nalo funzo la kwenda kumfundisha. Bosi anamwambia kweli utaweza? Mwambia bosi wewe nipe uone, mimi nitaenda. Mimi siwezi kukubali bosi mtu akakuonea wakati mimi niko hapa mfanyakazi wako, nitakutetea. Sasa mtu na binamu yake wako kwenye gari wanaongea. Jamaa anamwambia bidada amesema nimpe address aje kuona. Anamwambia usije ukafanya hivyo bana. Yule mwanamke hapana, anataka kuniua. Ila ni ana moto balaa yani, oh, yani anawasha moto, ungeweza huo moto. Sasa leo bosi ameamka anaumwa kinoma yani Gabriela Anamlisha pale chakula, mwambia bosi kula. Yaani ni yule tu mwanamke ameisaba, yaani bosi, lakini usijali, mimi niko hapa kwa sababu yako, hata usiwe na mawazo, kula chakula vizuri. Jamaa akamwambia saidie kumuita daktari, maana anaona kabisa hali yangu itakuwa mbaya. Daktari akaja pale. Baadaye daktari anamwambia naomba tupishe kidogo nimhudumie hapa, baadaye takuita. Gabriela akawa ametoka, yuko hapo mlangoni anasali kwa imani zote, Mungu msaidie bosi wangu, Mungu msaidie. Kumbe bana, jamaa taumi wala nini, masinema tu. Jamaa lengo lake ni kupima tu ni kiasi gani na Gabriela anaweza kawa na upendo wa kumtunza yeye hata kama ni mgonjwa na nini. Umeona? Sasa baadaye bosi amekaa na Gabriela, anamwambia Gabriela, yani mimi nilikuwa natamani sana ningekuwa na kuona Gabriela. Natumai kabisa wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana, kwa sababu moyo wako pia ni mzuri, unanifanyia mambo mengi mazuri. Kuna muda unanifanya mpaka namkumbuka mama yangu mzazi Gabriela. Bila yeye wala hata kusema kitu, alibaki tu anamwangalia mwamba kwa jicho lake moja tamu sana yani. Oya, lakini sisi tunajua kabisa jamaa naye hapo ni face to face, anaangalia tu uzuri wa Gabriela kama hivyo. Gabriela baadaye ametoka, yuko hapo mlangoni, anahisi moyo wake unakuwa na maamuzi ambayo ye mwenyewe haelewi, yani kiufupi haelewi anataka nini hapo alipo yani. Sasa kesho yake akawa anamlisha chakula bana mwamba. Mwamba si anaumwa? Eh, mwamba anaumwa. Kwa hiyo Gabriela anamfanyia huduma zote. Anamwambia bosi kula. Kula uweze kunywa dawa bosi wangu. Akanywa, akala chakula chote pale na dawa akampa, akamnywesha vizuri. Huwa hiyo huduma yani huduma ni mwerele kama samaki kwenye maji yani. Jamaa anapitia huduma moja tamu sana. Sasa wakawa si nyumbani wako wawili tu. Kwa bana, shangwe zikawa zinaendelea, ni furaha za hapa na hapi story, wanashare different story, yeye na mwamba hapo wanazidi kujenga ka historia fulani hivi hapo, na hao tayari mioyo yao ishaanza kujenga ka historia kingine. Jamaa kila tukio analiandika kwenye diary yake, yani kila anachofanya na Gabriela anaenda na mwendo wa kwa ushahidi. Sasa leo wakati Gabriela anataka kulala, mwamba anamwambia Gabriela, mimi nimechoka kuishi nchi kavu na mimi ni samaki Gabriela, na wewe ndo maji yangu Gabriela. Mimi nataka nikwambie tu kwamba nakupenda Gabriela, naomba niwe na wewe. Macho yangu hayaoni, lakini moyo wangu umekuona Gabriela. Na wewe kama ulikuwa unajua kwamba vipofu hawapendagi na waoni, ndio ujue sasa hapo hivi kipofu akikwambia nakupenda sio kwamba ni nini, ni moyo ndio umeona jamani. Oya, Gabriela hakuwa na neno, akamsikiliza mwamba. Yani mwenyewe kwanza alikuwa anaona kama vile ni mapicha picha, amini. Penzi raha jamani, ukimpata naye kupenda, na mapenzi ni karaa, ukimpenda asiyekupenda. Oya, Gabriela moyo wake unaona kabisa ushazama kwa jamaa, yani anafurahia kinoma. Oya, kwa mbona unapendwa na unayempenda ni raha jamani. Mwamba naye kama kawaida yake kwenye diary anaenda kuandika hilo tukio. Oya, hatari sana, picha ndo linaanza kunoga. Sasa leo anamuita Gabriela, Gabriela njoo. Anakuja anampa kipaseli fulani hivi, anamwambia ni zawadi zako hizo Gabriela, nimekununulia. Gabriela anafungua hivi advertise, anakutana kwanza na hiyo iPhone 16 ni imenyooka kinoma noma. Gabriela achaanze kuruka ruka pale, ajui kama bosi anamzoom. Gabriela hajaifichaga furaha yake bana, akaanza kusheki pale Michael Jackson. Oya we Zuchu, nishakwambia kwa mara nyingine, dansa ni huyu hapa. Oya Gabriela, bosi asante sana bosi, unajua kufanya moyo wangu uende ding ding ding. Jamaa anamwambia lakini kumbuka mimi ni mpenzi wako. Ndio bosi. Sasa bosi, shukrani sana. Oya ni shangwe tu. Sasa baadaye anakutana na binamu yake, anamwambia sasa nataka nimfanyie test ya mwisho, nataka umchukue bwanako ukamfanye amtestie, ajue kama kweli bana mimi ananipenda kweli huyu bidada. Baada ya hapa mimi nitamwambia ukweli kwa mimi bana, mimi naonaga kazini. Akamwambia sawa, haina shida, basi ngoja nitaenda kuongea na mume wangu alafu tutamfanyia kamchezo fresh fresh. Leo Gabriela ametoka zake sokoni, anashangaa kuna gari moja inamfuata bana. Oya mrembo, oya bidada, oya hey, Gabriela yenyewe yuko na hiyo iPhone yake. Oh, mtu vipi? Amwambia bana niache bwana. Jamaa amwambia oya bidada njoo basi hata nikupe lift mama. Eh, njoo basi ona kama jua yenyewe hilo jua likufai kabisa. Njoo tuishie. Gabriela akamsikiliza, akaona huyu vipi ananikorogea huyu. Akamwambia pata mambo yako bwana. Gabriela akavuta moja mbele kubwa kubwa. Huyo akawa ameishia zake, umeona? Jamaa naye akapiga simu akamwambia, ah, oya wanangu, mimi nimekwama bana. Gabriela amekuwa na misimamo yake ile ile, oya we. Sasa leo bana ndo ile siku ya kufanya yani. Bosi alikuwa anaongea na simu hapa, anaongea na kazini wake. Babi na yangu, yani kwa vitu vyote ulivyonifanyia shukrani sana yani. Yani nimefurahia sana yani, na pia umpe congrats nyingi sana mme wako, maana kwa mlivyonifanyia nyie Hamna mtu mwingine angeweza kunifanyia binamu yangu. Sasa na mimi ndo wakati sasa hapa hivi nitakuja nikae niongee na Gabriela, maana tumekuwa tunamficha muda mwingi sana yani. Sasa hivi nimeamua tu kuja nije nimwambie ukweli hapa, namsubiria aje tuje tuongee naye, nimwambie kwamba mimi sio kipofu na nini. Sasa wakati naongea hivi mlango unafunguliwa papo, anaanza kutafuta fimbo na miwani. Kumbe Gabriela saa zote alikuwa anamsikilizia tu mambo anavyobwabwaja. Siku ya kufa nyani leo. Gabriela anamwambia acha, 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 enough is enough. Kumbe siku zote mimi nafanya vituko vyote, naonekanaga siku zote. Jamaa anamwambia Gabriela, samahani, naweza kujielezea Gabriela, samee Gabriela. Gabriela anamwambia asante sana kwa yote. Ua, ninauma jamani. Ua, Gabriela akaamua kushuka zake kwenye chumba chake, akaenda akakusanya nguo zake zote, ndo muda wa kujiachia, hataki masiara, maana amehisi amepokea ukweli ambao hakupaswa kuusikia, lakini siku zote ukweli ndo unauma, na ukweli siku zote ndo tiba ya roho jamani. Oya, Gabriela akaamua kuchukua kila kilicho chake, ndo muda tena kurudi kijijini kwake yani. Oya, ninauma na analia kwa mambo mengi hapo hivi yani, akiwaza kijijini kwao, akiwaza alichofanyiwa na mwamba siku zote, akaamua kwanza kumpigia simu mama yake amwelezee kilichomkuta. Anampigia simu mama yake, anamwambia mamangu, kumbe siku zote kwa naishi kwenye Bongo Movie mamangu, nilikuwa niko kwenye madrama mamangu, kwa sielewi, moyo wangu mamangu, moyo wangu. Mama yake anamwambia mwanangu, usijali, kama ushajua hivyo fanya tu uondoke hapo, njoo kwetu nyumbani mamangu, mimi sijakufukuza mtoto wangu, njoo njoo mwanangu leo. Gabriel alipomaliza tu kuongea na simu hivi, akawa anapaki vitu vyake pale taratibu kujiachia. Mwamba na yeye huko sasa alivyoona mambo yashachangamka, maji yashakuwa ya moto, akaamua kumpigia kazini wake pamoja na mume wake waje wamsaidie. Sasa maana hii ligi ishakuwa ni ndefu hii. Akili nimewaka moto bara yani, akai wala asimame, kila kitu anaona ni cha moto. Oya oya, ni hatari. Baadaye kazini wake amekuja na mume wake, anamwambia nini kimetokea binamu? Jamaa anamwambia bana, si nimeyakoroga huku, amenisikia nikiwa nazungumza na nyie. Kwa hiyo sasa hapa tunafanyaje? Wakamuuliza yuko wapi? Akasema yuko chumbani kwake. Akasema bu tupande tukamcheki. Ni kila mtu anajiona yuko kwenye hatia hapo, yani wakapanda mpaka kule chumbani. Oya, kufungua hivi chumba, wakuta chumba bana kiko empty. Zawadi jamaa alizomnunulia Gabriela ziko pale kitandani vile vile. Oya, Gabriela hajaondoka hata na sumuni yake yani. Gabriela hajataka mazoea kabisa. Oya, ni hatari. Jamaa akashika tu zawadi zake pale, anapiga simu. Wapi, simu haipokelewi. Piga simu, simu haipokelewi. Bidada anamwambia jamani, tunafanyaje sasa hapa hivi? Akaamua kumpigia meneja wake. Sasa na upande wa pili huku kwa Gabriela huku, oya ni majonzi tu yani, Gabriela hajiwezi, ni kulia na kulia. Mamake yani anambembeleza, tunamwambia mwanangu, ndo kukomaa huko, ndo ukubwa wenyewe mwanangu, pole mwanangu. Kipindi kile nakwambia kuya aone mwanangu, ndo haya mwanangu, pole mwanangu. Oya, mwanafamilia, ingekuwa ni wewe vipi? Eh? Ungekuwa kwenye situation gani sasa hivi? Ingekuwa ndo wewe. Hebu jivalishe viatu vya Gabriela hapo hivi. Tusikie, tutoe, tuone kwenye comment hapo hivi. Ungefanya nini? Ungekuja kugundua kwa ukweli. Oya, kwa bana Gabriela na mamake ikawa ni mwendo wa kubembelezana tu. Wake mapema sana jogoo amewika tu, manager ashatia timu kwa kina Gabriela. Mamake anamwambia hebu toka, sitaki kuwaona. Manager anamwambia jamaa alikuwa anapima upendo wa kweli. Mamake anamwambia huwezi kumfanyia hivyo mtu, unapima upendo wa kweli namna gani? Upendo wa kweli hauwezi ukapimwa kwa hivyo. Hayo ni majaribu. Hata kama ni wewe kweli kweli manager, ingekuwaje? Ingekuwa unamtaka si ungemtongoza hata wewe tu manager. Bana manager wewe ondoka tu, maana mtoto wangu hataki kuona mtu yoyote yule. Hebu ondoka tu, kamwambie na huyo mwamba kwamba bwana asimsogelee mwanangu tena, mmeshamfanya mwanangu amekuwa ndotocha sasa hivi. Oya, ni hatari bana. Bidada Gabriela yuko huku anaugulia kiupande wake, na mwamba naye yuko huku anapiga simu vibaya mno, lakini simu haziiti wala hazipokelewi. Kwa hiyo ni kila mtu anapitia kwa wakati wake mwenyewe anaoujua. Ni hatari bana, mapenzi. Mapenzi ni kitu ambacho bana, oya, yasikie kwa mwenzako tu. Mwamba yuko huku anaumiza ndonga, itakuwa kuwaje? Maana mwenyewe aamini kama amepata mjukuu majuto mapema namna hii. Oya, ni hatari, ni hatari, ni hatari kubwa wanangu. Sasa baada ya siku kadhaa sasa Gabriela ameshaamua kukaza roho, akawa anaamua kumsaidia na mamake kufanya baadhi ya kazi pale nyumbani. Anaamka yani fresh sasa hivi, maana mara ya kwanza kwa hawezi hata kutoka nje, ila sasa hivi ndio hivyo, ameamua kukaza roho, hamna namna, la kutokea limeshatokea na maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo Gabriela akaamua tu kufunika kombe mwanadamu apite, anaenda kuchota maji nini fresh, anarudi. Lakini bana, si unajua penzi Penzi ni penzi na moyo ukishapenda hamna kitu cha kuzuia. Mwamba akaamua kumtimbia timu huko huko. Gabriela ile anataka kutoka kachote maji, moyo wake unashtuka kuja kumwona mwamba na kaunda suti yake kama Harmonize, anakuja kumwomba msamaha. Gabriela anamwambia ondokeni kwetu, sitaki kuwaona yani, toka toka toka, nitawaitia mwizi hapa sasa hivi. Na mamake anamwambia ondokeni, lakini mwamba anasema bwana Gabriela, mimi nimegundua kosa langu, ndio maana nimekuja hapa Gabriela. Mara ya kwanza nilikuwa nafanya ile mambo nilihisi ni unyama, lakini kumbe kwa nakosea Gabriela. Nilitakiwa kukuamini tangia ile siku ya kwanza kabisa nimekuona Gabriela, lakini sikuwafanya hivyo hivyo. Gabriela, naomba unisamehe kwa sababu mimi moyo wangu uko kwako wote Gabriela. Nakuomba sana Gabriela unisamehe, najutia hilo kosa Gabriela. Mamake Gabriela anamwambia Gabriela, kama kweli naamini huyu mwanaume anaweza kusamehewa, msamehe Gabriela kwa sababu hamna mahusiano ambayo utaingia bila kutoa msamaha. Hivyo Gabriela, kama unaamini kweli huyu mtu anaweza kuaminika, Gabriela, naomba umsamehe, msamehe kabisa, maana naona anaomba msamaha kutoka moyoni kabisa. Gabriela, mimi ni mama yako na kushauri Gabriela. Gabriela bana, oya, amnaga mkate mguu mbele ya chai. Siku zote chai ni chai, siku zote mkate ni mkate. Oya, kwa yale maneno bana, Gabriela yeye mwenyewe akaona hapa hivi basi, na mimi kwa sababu nampenda huyu kijana, oya we, oya we, kumbato ndo ila hapa bana, ikawa shangwe na nderemo mpaka mama mtu akaamua kumwonea wivu mtoto wake. Oya, so poa, yani ilikuwa ni furaha kama zote bana. Asante sana kama ulikuwa na mimi kutokea mwanzo mpaka mwisho. Hapa ndo mwisho wa kigongo chetu kitamu kabisa hichi hapa, kwa jina lake kabisa kinaitwa Hotel Maid. Kwa hiyo karibu sana mwanafamilia, jiunge na mimi upate vigongo vikali kila wiki. Usisahau kubonyeza hicho kialama cha subscribe, kwa sababu hiyo ndio tutakuwa tiketi yako kujipatia vigongo vikali kutoka kwa huyu hapa, ndo huyu mimi bana. Asante na saluti nyingi sana kwako.